Ndugu zetu hawa, ninaomba msimame. Hawa watu wanaopewa daraja, wanaosubiria kupewa daraja wasimame. Ndugu zetu hawa waliosimama hapa leo mbele ya kanisa, basi hawa wamefahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake. Wamefahamu pia mahitaji ya kanisa. Wameona ya kuwa nao wako tayari kumwitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita, kama nabii anavyoitika, mimi hapa, nitume mimi. Wanamwamini Bwana na kumtegemea, wapate kuwa amini kwa wito wao. Lakini ile sauti ya Bwana anayeita ni lazima ifahamike na kutambulika kwa ishara anazotumia Mungu kuwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale aliowateua washiriki ukuhani wa Kristo kwenye daraja mbalimbali. Nasi hutukabidhi kazi ya kuwaita wateule waliostahili kupokewa baada ya kujua sifa zao, tupate kuwaweka wakfu kwa muhuri wa Roho Mtakatifu ili wamhudumie Mungu na kanisa. Basi kwa sakramenti ya daraja watapewa kazi ya kuendeleza ujumbe wa Kristo wa kuwaokoa watu waliotimiza hapa duniani. Basi wakati utakapofika, wakishashirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa na watazijenga kwa neno na sakramenti jumuiya za Wakristo kule watakapotumwa. Basi sasa nasema maneno haya kwenu, ndugu wapenzi, ambao mmeanza malezi yenu. Kwa malezi hayo mtajifunza kila siku kuishi kadiri ya Injili na kuimarishwa katika imani na upendo, na katika kuzishika fadhila mtakuwa katika roho ya sala na mtakuwa katika bidii ya kuwaleta watu wote kwa Kristo. Mkishavutwa na mapendo ya Kristo na kuimarishwa na Roho Mtakatifu, mmefikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu, na mtaisema nia hiyo sasa mbele ya kanisa.
Mimi Padre Henry Damas Manyau.
Mimi Frateri John Kanisio Francis.
Mimi Frateri Oscar Isaac Chinyoya.
Mimi Frateri Joseph Philipus Kusi. Nasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba Tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili yanayofundisha kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu kanisa takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma. Mimi Frateri John Canisio Francis Baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateli Oscar Isaac Chinoya, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia dhati kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba Nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateli Henry Damas Kanyau, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateli Josefu Shumbusi Nkusi, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe Na kwa uhuru na utashi wote natambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.